Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtizamaji na mfuatilizaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjil Ghanna Islamia, twaweza kukukurubisha tena na kukutakia kila la khairi katika maisha yako na utafutaji wako wa ilmu na lile ambalo waliendea mbio Allah subhanahu wa ta'ala alitilie taufiki. Na insha Allah tutaendelea na murajaa wa somo la asmai tukiwa tumefika katika asmaul ummali. Asmaul ummali, haya ni majina ya wafanyikazi. Asmaul ummali, haya ni majina ya wenye kufanya kazi, kwa kizungu the names of workers ama workers names. Asmaul ummali, ismul amili, jina la mwenye kufanya kazi ambao ni mufrad wa asmaul ummali. Maanahu, maana yake. Na tutasoma kushuka chini, hatutosoma kuendea upande wa kushoto ama kwa upana, tutasoma juu kushuka chini. Al-ibriyu, muuzaji sindano. Sindano ni kifaa kile cha kushonea cha chuma chenye tundu ambao hutiwa uzi, na kuna sindano za mkono na kuna sindano za mashini na kuna sindano za kushonea vitu mbalimbali. Yabiu al-ibra, muuzaji sindano yuauza ama yuazanya sindano. Albazazu, bazazi. Bazazi ni muuzaji nguo. Yabiu thiyaba, yuazanya nguo, yuauza nguo. Albustaniyu, mwenye kuangalia bustani, mchungaji wa bustani, kizungu aitwa the gardener. Yataahadu albustana, yuachunga bustani, ni mtu ambaye yuashughulika na bustani, ni kama shamba kwa lugha nyingine, kama shamba ama mahali ambapo pana mimea ya maua maua na mapambo mapambo, na kazi yake ni kutia maji na kupalilia palilia na kutia michanga pale ambapo michanga yahitajika kuwekwa na kutia mbolea, kazi kama hizi. Albaqalu, albaqalu muuzaji mboga, muuzaji mboga legumes, ndio legume, ndio muuzaji mboga. Legumes ni albuqul. Yabiu albuqul alkhudrata, yuauza mboga za kijani, greens, anauza mboga za kijani kina mchicha, sukuma na kila mfano wa mboga mboga kama hizi. Albannau, na pia albaqalu nyuma tulieleza ni grosa, mtu pia anayeuza bidhaa zaidi ya mboga. Kwa hivyo itategemea wakusudia kutumia mahala gani. Albannau, mwashi. Mwashi ni fundi wa kujenga, na kizungu anaitwa the builder, na bina ni construction ama masonry, kujenga, lakini hapa ni mwenye kujenga, mwashi. Yabni bilhijarati, anajenga kwa mawe ama anaoka kwa mawe. Kuoka kujenga, anaoka kwa mawe, yeni anajenga kwa mawe. Aturjumanu, mkalimani. Mkalimani ni the translator ama interpreter. Yufassiru lkalama bilughatin ukhra, mkalimani anafasiri maneno kwa lugha nyingine. Almujbiru, haziji. Haziji Ni yuslihu kasra alidhami, anasulihisha, anatengeneza haziji mifupa iliyovundika ama kuvundika kwa mifupa. Yeye amespecialize, ametakhasas kwa kuunganisha viungo, anaitwa haziji, kizungu anaitwa orthopedist. Aljazaru, aljazaru ni mchinjaji, the butcher. Yadhbahu alhayawana, yuwachinja hayawani, yuwachinja wanyama, mbuzi, ng'ombe na mfano wake. Aljunudu, majomo. Aljunudu, majomo, yani majeshi, kizungu anaitwa soldiers ama troops. Yahrusuna alwatana, wanalinda nchi, wanajeshi wanalinda nchi. Alhajaru, mchongaji mawe, stone cutter, stone cutter ama quarry, quarryman, yani mtu wa timboni, mwenye kufanya kazi ya kuvunda mawe timboni. Yajlibu alhijarata, yuwavunja mawe ama yuwachonga mawe. Alhalawaniyu, muuzaji halua. Pia alhalawani ina maana ya vitu tamtamu, lakini tafsiri ya kwanza ni muqaddam, muuzaji halua. The confessioner ama confectionery. Yasnau alhalwa, yuwatengeneza halua, wayabiuhu, na yuwauza halua. Alhadhau, mtengezaji viatu ama mabuti, mtengezaji mabuti ama viatu ambaye anaitwa shoemaker, shoesmaker ama shoemaker, yani masala jamii na mufrad upande wa kizungu. Yasnau alahdhiyata wayabiuha, yuwatengeneza viatu na yuwaviuza, yuwavizanya. Kuvizanya ni kuuza. Alkhabazu, mwambishaji mikate, mwambisa mikate. Kuambisa ni kufanya kama ile ya bakery, kuambatisha, kuambisa, kuambatisha. Na ameitwa hivi kwa sababu zamani pana tanu huambiswa, hubandikwa bandikwa, ukatiwa na moto yakaiva. Lakini kwa Kiswahili cha sasa ni mtengezaji mikate ambao kizungu ni the baker, baker. Yakhbizu rughfana, yuambisa mikate ya mofa. Jamii ya raghifun, mkate wa mofa, rughfan mikate ya mofa. Yuambisa yani yuatengeneza na kuibandika katika sehemu ya tano mikate ya mofa. Alkhazafu, mtengezaji vyungu kwa udongo ambao kizungu anaitwa pota. Pale Mombasa markiti, katika ile maswanamu hapa nyuma nyuma, pana sehemu palikuwa zamani, sijui mpaka sasa, nimegura kitambo Mombasa, palikuwa na vyombo vikitengezwa vya udongo, wale ndo wanaitwa pota ama alkhazaf. Pana chungu, pana kibakuli, pana mpaka chetezo, pana vyetezo vile ambao ni vya udongo. Wale wenye kutengeza ndio wanaitwa watengezaji vyombo vya udongo ama wafinyanzi wa vitu vinavyotengezwa kwa udongo. Nadhani tumeelewana tunachokimaanisha. Wengine tunafasiri ukoa. Al-Khazaf ni vile vyombo vya kutengezwa na udongo. Kwa hivyo huyu anaitwa pota ama the potter. Yabiu al-khazafa, yuauza vyungu vya udongo ama vyombo vya kufinyangwa na udongo. Wayasnauhu, na yuavitengeneza. Hata kuna mapaa ama mabamba ya udongo Pia ile inaitwa khazaf, ambao ghana ya zamani kule juu ilikuwa vimepangiliwa vile, ama nyumba zile za wazungu zina kama vi tiles vapangwa pangwa namna hii, zile ndio khazaf, ama ni sehemu ya vyombo vya khazaf vilivyotengenezwa kwa udongo na vyungu vya zamani vile na mabalasi yale ya kutilia maji na mfano wake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wala afwa minkum. Katika kutilia taaliki ama kuuliza swali, tutaenda upande wa comment. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.